Wewe kama nakufundisha ujinga shemeji yako anayekuja hapa, mimi ni mdogo lakini na akili nyingi, sawa? Hao madalali wangekuwa ni vichaa, singethubutu kuniunga wazo langu mimi wewe. Alafu kwanza wewe unajua ni mpumbavu na akili. Kitu tunauza pesa tunaingiza sisi. Unang'ang'ania mkataba wa pesa ambaye ni ya ajabu, hata usifikishe hata miaka 15. Alafu unamuunga shemeji. Yule unajua na mke wake kule wanaongea kitu gani? Ye na mke wake ndo amepanga hili swala kwamba sisi tuweke mkataba. Sasa wewe badala huo upande wangu mimi unakuwa upande wa yule mtu anayekaa na mke wake kule. Wacha upumbavu, kuwa mwelewa. Na ni mwanzo na mwisho kuniambia mambo yako ya kijinga. Nitakukele bwana.
Guys, वहाँ पर कोई बैठा है। कौन हो तुम? कौन हो? Guys.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihusisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako, fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipa mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema wa fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Thank you Jesus, thank you Jesus. Sitakaa niogope chochote. Hivi dadangu kweli anaweza kufanya mambo ya ajabu hivi? Hapana. Na hakika nitashinda katika jina la Yesu. Natumaini nitaweza, kwamba Yesu ndio muweza wa kila jambo. Natumaini hiki kitu nitakifanya bila tatizo lolote. Bwana Yesu, uchafu ulioko kwenye nyumba utoke katika jina la Yesu, naamini nitashinda. Amen. Bwana Yesu, naomba unisimamie mwanzo wa jambo hili mpaka mwisho, na hakika nitashinda kwa nguvu zako. Amina. Nipe upako wako na ubariki wako. Amen. Bwana Yesu, naomba uniongoze katika jambo hili na utashindwa katika jina la Yesu. Dadangu hauwezi kufanya mambo ya ajabu, nitakuteketeza na kukuchomelea mbali.
Mambo vipi?
Sasa
Mbona uko getini hapa? Unasubiri nini hapa?
kuna mtu anamsubiri ameingia huko ndani.
Unamsubiri katika geti langu mimi, unamsubiri mtu hapa?
Kwani geti kama geti la kwako mtu akiingia ndani hizi kamsubiria?
Nani kwanza? Hebu niambie unamsubiri nani? Au unataka kuna vitu vyako unataka kuja kufanya
Yeye kuna mtu wangu kaingia huko ndani namsubiri atoke.
kwenye nyumba yangu mimi? Kuna mtu wako?
Yeye tena na kama risala 4 namsubiria.
Mtu wako wewe? Anaishi katika nyumba yangu mimi, mtu wako wewe?
Ndio.
Binamu achana naye.
Mpenzi wake.
Na anaweza ka.
Wewe.
Naomba niitie.
Shemeji. Unachoma nini hapo? Naona umeamua kufanya usafi leo.
Afadhali shemeji yangu ningefanya usafi. Nimekutana na vitu vya ajabu humu ndani. Nachoma ya madawa, nashangaa dada yangu kaanza lini hizi tabia za kuweka madawa dawa ya ajabu ajabu humu ndani.
Nainai, ni dawa za aina gani hizo ulizokuwa unazichoma?
Yaani huwezi amini kitu ambacho nimekutana nacho. Ni madawa ya ajabu. Yaani singekuwa nguvu za Yesu, yaani sijui ningekuwa wapi. Nahisi ningekuwa ni marehemu kabisa.
Dawa za kishirikina?
Ndio.
Yaani huyu jamaa yani anajiona mjanja kinyama yani. Yaani atoke hapa aniite aende kuniitia. Atoke hapa anikute. Yaani bora akute manyoya hapa atakuta vumbi tu, mimi siwezi kubaki bana hapa.
Binamu, ni mambo gani ya kishirikina mnayoyafanya? Ina maana kuwa mwanamke uliyemwoa ni mchawi?
Hapa hakuna mchawi na wala mke wangu si mchawi.
Ina maana kuwa yule anakusingizia?
Kwanza subiri binamu. Mimi nakuheshimu. Niachie ni dili na huyo aliyechoma vitu vyangu mimi. Amechoma vitu vyangu mimi humo ndani. Na hivi vitu si vya kichawi kama anavyofikiria. Wewe mwanamke usiyekuwa na heshima wala adabu wewe. Nazungumza na wewe.
Shemeji nini? Mbona sikuelewi?
Ukifahamu kitu ulichokifanya wewe?
Lakini shemeji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu ni vya kishirikina na sisi tumelelewa katika maadili ya dini. Tunamjua Mungu, tunamjua Yesu. Kwa nini tukae na vitu vya ajabu ajabu? Hebu angalia shemeji, hivyo vitu ambavyo ulikuwa umeweka ndani. Kama nisingekuwa namwamini Yesu, kama nisingekuwa naamini Mungu yupo, mimi leo singekuwa nimezurika, ningekuwa maiti sasa hivi. Lakini niangalie, niko mzima. Afya yangu iko imejaa vizuri shemeji yangu. Yote kwa sababu naamini Mungu yupo na yupo pamoja nami. Ndio maana nikachoma hivi vitu vya ajabu. Kwa nini shemeji tugombane vitu vidogo wakati vitu havina lolote wala visaidii kitu chochote? Kwa nini msirudi kwa Mungu? Mimi namuelewa dada yangu, hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Kuvichoma vitu vyangu mimi ni umenikosea. Sawa? Usiniambie habari ya Mungu yupo. Mimi sikupewa hivyo vitu na Mungu. Mimi hivyo vitu nimepewa na bibi. Sawa? Na bibi hakupewa na Mungu. Alipewa huko. Akarithishwa yeye na akanirithisha mimi. Alafu unakuja kuchoma vitu ambaye tarithisha mtu. Na wala nisinge kuthirithisha wewe mpumbavu wewe au mke wangu. Singemrithisha watoto wangu mimi. Wewe usinione mimi mpaka leo hii nimekuwa hivi. Ni vile vitu ulivyovichoma wewe. Mnataka kurithi nyumba hii, unataka kuniua kisaikolojia. Kuniua mimi. Si ndio? Alafu unaniambia habari ya Mungu yupo. Kuna vitu vingine sihitaji utamke mbele yangu mimi. Nachotaka vitu vyangu mimi. Maana hata bibi hayupo tena. Nataka vitu vyangu mimi. Watoto wangu wataishije wewe? Hapa tayari najua umeshaniua wewe.
Shemeji, unaamini vitu gani? Vitu vya kizamani hivyo. Achana hizo imani potofu. Eh? Mfate Mungu, mjue Yesu nani. Vitu vipya viko hapa. Vimelala hapa. Biblia pekee ndio itakupa jibu na ndio itakayokupa mwongozo. Lakini hivyo unavyovitaka wewe havina maana. Kama kweli uhai wako ungekuwa pale nilivyovichoma, si ungekuwa umeshakufa? Lakini angalia, kwa uwezo wa Mungu akikuonesha kabisa kwamba yeye ndio mfalme wa kila kitu, bado uko hai, unaendelea kusurvive. Kwa maana vile vitu havina faida kwako. It's nothing to you. Mfate Mungu, mfate Yesu. Kwa nini unahangaika shemeji yangu? Hivyo vitu havina maana, achana navyo. Vitu unapata hapa. Achana na hayo mambo ya zamani, mambo ya ajabu, mambo ya kishirikina shemeji yangu. Kwa nini usimfuate Mungu? Nashukuru sana Mungu kwa kunileta hapa siku ya leo. Maana inaonesha amenileta dhahiri kuja kunituma nije niharibu nguvu za giza na kuzivunjilia mbali. Ha? Shemeji yangu, rudi, rudi katika njia iliyo sahihi. Rudi, unafanya nini huko uliko? Ulikuwa unapotea. Angalia sasa na kuonesha njia ambayo iliyo sahihi. Ni Biblia pekee na kumjua Mungu pekee.
Yaani sio kwamba huyu anakuvuruga. Akili yako imevurugika. Yaani na sio bure. Humu ndani kila siku hamna amani, kila siku ni kugombana na wifi. Tena bora leo shemeji yako amekuja. Na bora umevichoma hivyo vitu. Yaani humu ndani amani ilikuwa hamna.
Napata kuamini ya moyoni. Alafu mbona kweli? Au bibi alikuwa ananitisha tu aliamua mimi nikamatishe mizigo yake, yes. Nimsaidie mizigo yake ni. Wakati nakuja hapa nilijihisi kwamba nimekufa kufa. Lakini mbona kweli nilikuwa mbishi sana. Kweli nilikuwa mbishi. Ila leo nimeamini Mungu yupo.
Lord, there is none like you. All of my Usirudi nyuma, songa mbele, we songa mbele, usirudi nyuma, mtego ulotega umeteguka, shetani umeula wachuya, shetani umeula wachuya. Hey, hey.
Ila nishajua mwanzo wa safari huwa ni mgumu sana. Unapokuwa safarini usikate tamaa, usirudi nyuma. Unapokuwa safarini usikate tamaa, usirudi nyuma. Kaza mwendo, songa mbele, wala usirudi nyuma tena, kuwa jemedari, maana Bwana yupo nawe. Kaza mwendo, songa mbele, wala usirudi nyuma tena, kuwa jemedari, maana Bwana yupo nawe.
Usilie, usikate tamaa, usifadhaike, maana Bwana yu pamoja nawe. Songa mbele, we songa mbele, usirudi nyuma. Songa mbele, we songa mbele, usirudi nyuma. Mtego ulotega umeteguka, shetani umeula wachuya, shetani umeula wachuya. Hey, hey.
Mashariki na magharibi, kote utasikia jina lake likitajwa, mfalme wa amani. Mimi nakwambia asante, kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama. Mimi nakwambia asante, kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Nasema asante, kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama. Songa mbele, we songa mbele, usirudi nyuma.
Wesonga,
Songa mbele, we songa mbele, usirudi nyuma.
songa mbele, usirudi nyuma.
Mtego ulotega umeteguka, shetani umeula wachuya, shetani umeula wachuya.
Oh, shetani we umeula wachu, wachu, wachuya.